Let us be less more of ourselves so that the Lord can be glorified in our lives.
Hebu sisi tupungue ili Bwana atukuzwe.
Let us be less more of our troubles
Hebu tupunguze matatizo yetu
so that the Lord can be glorified in ourselves.
ili Bwana atukuzwe.
Yes. I want calmness here. I want calmness. I want calmness.
Nataka nipungue, nipungue.
I don't want moving around. My team, make sure you fix things before the service, before the platform.
Natamani wote watengeneze mambo kabla ya
The time of me is not my time to fix things. So, once we realize that
hivyo. Tunapogundua hivyo,
we need to be more or less of ourselves, we realize that the less we are of ourselves, the more we become of everything that God has planned for us.
tunatakiwa kupungua sana sisi. Tukifahamu hilo, tunapopungua sisi ndivyo tunavyokuwa vile ambavyo Mungu ametupangia.
And that is the beauty when we humble ourselves before God.
Na huo ndio uzuri tunaponyenyekeza mbele za Bwana,
Because it's not about our strength.
kwa sababu sio kwa ajili ya nguvu zetu,
It is not about what we have gone to school for.
sio kwa sababu ya kile ambacho tumekisomea,
It is not about our riches and glory.
sio kwa sababu ya utajiri wetu na utukufu,
It is all about who God is in our life.
ni kwa ajili ya vile ambavyo Bwana yupo katika maisha yetu.
I want you to take this moment
Nataka uchukue huu wakati
to honor the presence of God in the house of the Lord.
kuinua utukufu wa Mungu katika nyumba yake.
Thank you, Jesus, for being in our midst this morning.
Asante Yesu kwa kuwa katika huduma yetu ya siku ya leo.
Thank you, Jesus, for being with us.
Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi.
We might be few in number, but we are mighty in the spirit.
Tunaweza kuwa wachache katika namba, lakini ni wakuu katika roho,
And your presence is in this place.
na uwepo wako upo katika nyumba hii.
Can we clap hands for Jesus?
Tunaweza kumpigia Yesu makofi.
For those that are coming for the first time,
Ambao tumekuja kwa mara ya kwanza,
we welcome you to the house of God.
nawakaribisha katika nyumba ya Bwana.
Our church, as you can see, it is in its early stages.
Kanisa letu kama mnavyoona,
If anything must be big, if anything must be big,
kama chochote kinatakiwa kuwa kikubwa,
it must start small. Amen.
lazima kianze kuwa kidogo.
The process of God is a process that starts, you become, you first you're in the stomach, then you come out, then you begin to walk, then because God is a God of process.
Mchakato wa Mungu ni kama ulivyoanza ukiwa tumboni, ukatoka ukaanza kutambaa na kutembea, ndivyo Mungu alivyo.
So clap yourself, clap hands for yourself for being part of the early stage.
Hebu jipigie makofi kwa kuwa sehemu ya huduma ya leo.
I want you to look at your beautiful neighbor.
Nataka umwangalie jirani yako.
Oh, you don't know you're sitting next to a beautiful person.
Hivi hamjui kama mmekaa na watu wazuri hapo?
And look how he's smelling, look how he's looking beautiful.
Hebu mwangalie jinsi anavyopendeza, mwangalie anavyonukia.
Say, neighbor, you look wonderful in the house.
Mwambie jirani unapendeza.
Huh? Something about you, you look nice.
Unapendeza.
Tell your neighbor good morning.
Mwambie jirani yako habari ya asubuhi.
Tell your neighbor good morning.
Mwambie habari ya asubuhi.
Hallelujah. We have our greeting in the house of the Lord.
Haleluya.
We say victory in Christ Jesus.
Tunasema ushindi katika Kristo Yesu.
It is always from glory to glory to glory. So can you tell your neighbor, victory in Christ Jesus, neighbor?
Ni kutoka utukufu mpaka utukufu mpaka utukufu. Mwambie jirani utukufu, ushindi katika Kristo Yesu
Tell your neighbor it's always from glory to glory to glory to glory.
ni kutoka utukufu kwenda utukufu mpaka utukufu mpaka utukufu.
I cannot hear you. Victory in Christ Jesus.
Siwasikii. Ushindi katika Kristo Yesu
It's always from.
ni kutoka utukufu kwenda utukufu kwenda utukufu.
So whatever that you're in right now, whatever challenge you're in, remember victory in Christ Jesus.
Chochote ulicho nacho unachopitia sasa, kumbuka ushindi katika Kristo Yesu.
The battle may shake you,
Changamoto inaweza kukuyumbisha, watu wanaweza kukuacha,
people may leave you, situation may not be really looking good, but as long as that it is victory in Christ Jesus, you are guaranteed to move from glory to glory.
hali zinaweza zikawa zisionekane vizuri, lakini kwa sababu kuna ushindi katika Kristo Yesu, utakwenda kutoka utukufu kwenda utukufu.
Everything will be made for you to move you from glory to glory.
Kila kitu kitakuwa katika namna ya kuwezesha kutoka utukufu kwenda utukufu.
Every attack will move you from glory to glory.
Kila kuvamiwa kutakufanikisha kutoka.
Every type of challenge will move you to glory to glory.
Kila changamoto itakutoa utukufu kwenda utukufu.
What they set you back, it will move you from glory to glory.
Wewe utakutafuta kupeleka katika,
What they think will come and kill you, it will move you from glory to glory. Because victory in Christ Jesus, as long as that victory is inside our Christ, the one who went on the cross for us,
kwa sababu ushindi katika Kristo Yesu. Pale ambapo ushindi unakuwa ndani yetu, kwa yule alienda msalabani kwa ajili yetu, lazima tutoke utukufu kwenda utukufu.
we must go from glory to glory. Somebody say, I must go from glory to glory.
Mtu mmoja aseme lazima nitoke utukufu kwenda utukufu.
Somebody say, I must go from glory to glory.
Mtu mmoja aseme lazima nitoke utukufu kwenda utukufu.
Viewers that are watching us through at home, say, I must go from glory to glory.
Watazamaji mnaotutazama, sema lazima nivuke utukufu kwenda utukufu,
Because that is the word of God for you.
kwa sababu hilo ndio neno la Mungu kwa ajili yako.
You must go from glory to glory.
Lazima utoke utukufu kwenda utukufu.
Somebody say, whatsoever that I'm going through, whatsoever challenge that I'm going through right now, I must move from glory to glory.
Mtu mmoja asema chochote ninachopitia, chochote, changamoto yoyote ninayopitia sasa, lazima nitoke utukufu kwenda utukufu.
That is the word of God.
Ndio neno mzuri.
Let us clap hands for the Holy Spirit.
Utumpigie Bwana Yesu makofi.
Yes. So for those who have not been here with us from the other Sundays,
Ndio. Ambao hawakuwepo pamoja na sisi katika Jumapili zilizopita,
we have been in a teaching series called Warfare.
tumekuwa tukifundishana series inayoitwa Warfare.
And those that are joining us on live right now, we are in a teaching series called Warfare.
Na wale ambao mmeungana nasi katika live sasa, tunaendelea na series yetu ya vita.
Warfare, Vita, that is the series that Holy Spirit is leading us right now.
Hiyo ndio vita, hiyo ndio title ambayo Bwana ametupa kutembea nayo.
And today we are in part 5 of that series.
Na leo tuko katika sehemu ya 5.
Can we clap hands for the faithfulness of the Holy Spirit?
Tunaweza kumpigia Bwana Yesu makofi kwa uaminifu wake.
The first part we taught about do not be a helpless believer.
Sehemu ambayo tulijifunza usiwe muamini asiyejiweza.
How many were blessed by that message that day?
Wangapi tulibarikiwa na huo ujumbe
That do not be a helpless believer. Then the second part, we taught that warfare begins with your mouth.
kwamba na sehemu ya pili tulisema vita inaanzia kwenye kinywa chako.
We spoke about how powerful it is for you to guard what comes out of your mouth.
Tulisema namna gani kile ambacho kinatoka kinywani mwako kina nguvu.
How much your word of your mouth can activate or guarantee victory in whatever area of your life.
Ni kwa kiasi gani maneno ya kinywa chako yanaweza kusaidia kupata ushindi.
Because if you have not watched it, you will go to our YouTube channel, Restoration TV, you watch it.
Kwa sababu ukienda katika YouTube channel yetu tumekwisha weka hizo video zote hapo.
It has all been uploaded there with our video guides. And then the third week, I think we taught what? Sometimes I do forget.
Na wiki ya tatu tulizungumza
I think we said your warfare is activated by your giving and sacrifices.
vita zako zinachochewa na kutoa sadaka.
So we talked about how powerful it is, your sacrifices to your warfare.
Tulijifunza namna gani sadaka inaweza kuwa na nguvu katika vita yako.
Because there are times you pray, there are times you pray, and there are times you fast, but sometimes you have to give.
Kwa sababu kuna muda unaomba, kuna muda unafunga, lakini wakati mwingine unahitaji utoe sadaka
And sometimes you need to make sacrifices in order to fight your warfare accordingly.
ili upigane vita yako ipasavyo.
And we went into detail. We talked about how spiritual realm operate through sacrifices.
Tulikwenda kiundani zaidi tukazungumza namna gani
A person that is supposed to kill you through witchcraft
na mtu ambaye anapaswa kukuua kupitia uchawi lazima atoe sadaka kitu chochote.
will need to sacrifice something. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
You'll be watching movies now.
Mnaangalia movie, si
A person who goes to a witch doctor and tries to kill you or attack you, what does the witch doctor say?
mtu ambaye anaenda kwa mganga na anataka kukuua wewe.
Bring me something.
Kitu gani ambacho mganga anasema?
Huh?
Anasema leta kitu fulani.
So there is power in sacrifices in the spiritual realm.
Kwa hiyo kuna nguvu katika sadaka.
Your sacrifices is speaking in the spiritual realm.
Kwa hiyo sadaka yako inazungumza katika ulimwengu wa roho.
Something about your giving.
Kitu ambacho unakitoa, kuna kitu katika kile ambacho unakitoa kitafungua milango hata ambayo hukuiombea.
Something about your giving will open doors that you not even pray for. Will bring blessings that you did not even seek them for.
Italeta baraka hata ambazo hukutazamia.
Will draw blessings from heaven that you have not even been aware of.
Italeta baraka kutoka mbinguni hata ambazo hukufahamu.
Because in the spiritual realm, one of the things that is highly respected is sacrifices.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, moja kati ya vitu ambavyo vinaheshimika sana ni sadaka.
So if you become a Christian that consistently makes sacrifices to the Lord, your gift, your gains, your service in the house of the Lord, whatever it is that comes off as a sacrifice to you, you become powerful in the spiritual realm without even you being aware.
Kwa hiyo ukiwa ni Mkristo ambaye unatoa sadaka mara kwa mara, zawadi yako, kipaji chako, huduma yako katika nyumba ya Bwana, chochote ambacho unakifanya kama sadaka, unakuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho.
Because somebody who has been sent to attack you will need to sacrifice something to attack you.
Kwa sababu aliyetumwa kukuvamia lazima atoe kitu ili kufanikisha.
And if that sacrifices will meet with your sacrifice in the spiritual,
Kwa hiyo kama ile sadaka yako itakutana na sadaka yako,
then that is mighty. Because the way things operate in the spiritual realm is different from how we see it.
kwa sababu mambo yanavyoenda katika ulimwengu wa roho,
When he goes to sacrifice that chicken, and then it meets your top chicken, what will happen to that man?
akitoa sadaka ya kuku na ukitoa kuku, nini kinatokea kwa huyo mtu?
You have already given top chicken to God, and he's sacrificing one chicken.
Wewe umetoa kuku na yeye ametoa kuku.
You know, sometimes that spiritualist will look at that man, will say, this man will not bring a chicken, bring a goat.
Unajua wakati mwingine unaweza kumwangalia mtu usilete kuku, leta ng'ombe.
Hallelujah.
Haleluya.
That witch doctor, there are people, if somebody takes your case to the witch doctor, all you need is chicken, one chicken.
Huyo mganga, watu wengi wanaopeleka kesi kwa waganga mara nyingi wanahitaji tu kuku.
And you have been attacked. But there are people, the witch doctor say, bring a whole cow.
Lakini kuna watu ambao wanasema waganga waganga
Because this one is not a normal man. We cannot deal with this. This is a strong man in the spiritual realm.
lakini huyu ni mtu mwenye nguvu katika ulimwengu wa roho.
So if people will go in the spiritual realm like that for you, will they meet your sacrifices?
Kwa hiyo watu wanaoenda katika ulimwengu wa roho kwa namna hiyo hauwezi kuwashinda kwa sadaka ndogo.
So you realize sacrifices are connected to your victory in warfare.
Kwa hiyo unagundua kwamba sadaka yako imeunganikana na ushindi wako.
And then last week was part 4.
Na wiki iliyopita tulikuwa na sehemu ya 4,
We talked about how it is important for you to know your enemies in warfare.
tulizungumza jinsi gani ilivyo muhimu kufahamu adui zako.
Whatever warfare that you're inside your life, it's important to know your enemy.
Vita yote ambayo unapitia sasa,
Meaning that if you know the level Of the enemy or principality that is fighting your life.
Mkristo asiyetahiriwa Kwa hiyo ukifahamu level ya vile adui yako, mamlaka,
It will make you step on the things that people are running away. It will make you walk forward and march forward to the battles in your family that every family member is being defeated.
itakusaidia katika kupambana, itakusaidia kwenda mbele mbele zaidi katika vita ambavyo unapigana,
Simply because you've been training with the Holy Spirit.
kwa sababu umefundishwa na Roho Mtakatifu, umefundishwa namna ya kupigana na hizo mamlaka,
You've been training how to fight these principalities in your life. You've been training, you've been waking up at night and you're praying with these principalities.
umekuwa ukiamka usiku na kuomba.
So once you go to a family meeting and somebody say, our clan, somebody's always sick.
Kwa hiyo ukienda katika kikao cha familia, mtu anasema katika ukoo wetu mtu fulani anaumwa kila wakati, katika ukoo wetu kila mtu fulani kila wakati ni wa kushindwa.
In our clan, somebody's always defeated. In our clan, somebody's always doing this. Instead of you running away and saying, oh, we need to go, we need to protect ourselves, you can speak a word in that meeting and say, you know what?
Badala ya kukimbia na kusema kwamba tujilinde,
I command this thing will come to an end right now in the name of Jesus.
unaweza kusema neno na kuamrisha hiyo changamoto iweze kushindwa katika jina la Yesu, kwamba hii laana itaisha, matatizo yataisha.
It will not, this is the time which this thing will end. This curse will end right now. And those people will look at you, are you sure this cancer?
Na watu watakuangalia watasema, una uhakika?
I will say, I've already spoken a word.
Unasema nimeshasema neno.
All they'll see is you speaking in authority.
Kile ambacho unakisema ni wewe ukizungumza katika mamlaka, lakini wasichokiona ni wewe kuamka usiku kusali.
But they'll not see is you waking up at night and dealing with similar principalities. They will not see you waking up in the early morning dealing with similar principalities.
Hawakuona ukiamka asubuhi kwenda kuomba.
So make sure you're investing your time
Kwa hiyo hakikisha umewekeza katika muda,
into understanding the level of the enemies you're dealing with.
katika kuelewa maadui zako.
Rise up and pray in the morning.
Amka asubuhi na uombe.
Rise up and pray in the midnight.
Amka usiku na uombe.
Rise up and pray in the evening. You train for the principalities.
Amka jioni na uombe.
Get to understand.
Unaendelea kujifunza na kuelewa mamlaka mbalimbali, kwa sababu siku inakuja
Because a day is coming where only David will defeat Goliath.
ambapo Daudi atamshinda Goliati, na wewe ni Daudi wa kizazi chako.
And you are the David of your generation. A day is coming, the nation will look for a young David.
Siku inakuja taifa litatafuta Daudi, na wewe ndiye Daudi wa kizazi hiki.
And you are the David of our generation. The day is coming, the clan will look for a man of God to help them deliver from out of a certain situation.
Siku inakuja ambapo ukoo utatafuta mtu wa Mungu kuwasaidia kutoka mahali fulani, na wewe ndiye uliyechaguliwa mtu wa Mungu.
And you are the appointed man of God of your family. The day is coming, your sisters and brothers, like the times of Joseph, they will need food, they will need water, and they will have to go all the way to Egypt.
Siku inakuja dada zako na dada zako kama Yosefu watakwenda Misri kwa ajili ya kutafuta chakula na maji, na wewe ndiye unapaswa kuwa Yusufu.
And you have to be the Joseph standing in Egypt. So as much as they laugh at you right now, as much as they laugh at you right now,
Kwa hiyo kama namna ambavyo wanakuteka sasa,
as much as you look like you're praying so much, as much as you look like you're singing too much, as much as you look like you're serving God too much, continue doing that, because a day is coming.
kama unavyoonekana unasali sana sasa, kama unavyoonekana unaimba sana sasa, kama unavyoonekana unamtumikia sana Mungu, endelea kufanya hivyo, kwa sababu siku inakuja Mungu anakwenda kuweka namna katika watoto wake.
God is going to put solution only on his children. God is going to bring revelation only on his children.
Mungu anakwenda kuweka mafunuo kwa watoto wake ambao wamekuwa kila katika meza yake, na wewe lazima uwe mtu huyo.
Those that have been eating from his table, those that have been serving from his table. And you have to be that person. So if they laugh at your God right now, let them laugh.
Kwa hiyo
If they laugh at your faith right now, let them laugh.
kama wanakucheka, acha wakucheke, kwa sababu wakati wako unakuja.
Because that time for you is coming where God will put the solution on his children.
Mungu
Solution to the economies, solution to the sicknesses, solution to the bondages.
ataweka suluhisho kwa watoto wako, kwa uchumi, kwa magonjwa, kwa matatizo na kifungo.
That time is coming.
Huo muda unakuja.
That was part 4 last Sunday.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 4 Jumapili iliyopita.
I'm so glad the Holy Spirit could give you what we are looking at.
Na Roho Mtakatifu
So today we are going to our part 5.
leo tunakwenda katika sehemu ya 5.
So if you are writing a part 5 today of warfare,
Kama unaandika leo sehemu ya 5 ya series ya vita,
right?
andika kila vita
Every warfare has a strategy.
ina mchakato
Yes. I could not find that Swahili word yet. I was like, I don't know what word are you going to use to express that.
au mkakati.
So every warfare has a strategy.
Kila vita ina mchakato au mkakati.
We are going to go into this topic today to understand more.
Tunakwenda kuangalia vizuri.
Open up your book of Esther. If you have your Bible, the book of Esther.
Fungua kitabu cha Esther, Esther ile sura ya 4 mstari wa 15.
That's chapter 4, verse 15. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Esther chapter 4,
Esther sura ile ya 4
verse 15.
na mstari wa 15.
I want to believe you're there, the book of Esther.
Nataka tusome katika kitabu cha Esther.
Then Esther told them to reply to Mordecai,
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai,
go assemble all the Jews who were found in Susa
uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shusha,
and fast for me.
mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3, usiku wala mchana.
Do not eat or drink for 3 days, night or day. I and my maidens also will fast in the same way.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
And thus I will go into the king which is not according to the law.
Kisha Nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia niangamie.
And if I perish, I perish. Mordecai went away and did just as Esther had commanded him.
Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
So we have been reading this story of Esther for a while.
Kwa hiyo tumekuwa tukisoma hii habari ya Esther kwa muda,
We have been seeing her, we've been rejoicing over this story for a while.
tumekuwa tukifurahia hii hadithi kwa wakati,
But what God wants to show us today is that if there is any warfare in your life, every warfare needs a strategy.
lakini kitu ambacho Mungu anataka kutuonyesha leo, kama kuna vita yoyote katika maisha yako, kila vita inahitaji mkakati.
Without a strategy, you cannot fight your warfare.
Bila mkakati huwezi kupigana hiyo vita yako.
Without a strategy, you cannot win in your warfare.
Bila mkakati huwezi kushinda hiyo vita yako.
Because at some point in life, whether you're born again, whether you are righteous in the hands of God, whether you've been serving God, time is coming that you also feel like you're being attacked.
Kwa sababu wakati mwingine katika maisha, hata kama umezaliwa upya, hata kama wewe ni mwenye haki mbele za Bwana, hata kama umekuwa ukimtumikia Bwana, wakati unakuja utajisikia kama umevamiwa.
No matter how born again you are, no matter how prayerful you are, one day, one season is coming where things will happen unusual to your life.
Haijalishi umezaliwa mara ya pili kwa kiasi gani, haijalishi unaomba kiasi gani, siku moja, msimu mmoja unakuja mambo yatatokea kinyume na matarajio yako, mambo kinyume na matarajio yako yatatokea, hali zisizo za kawaida zitatokea, majanga yatatokea.
Unusual challenges will arise into your life. Unusual circumstances will arise into your life. Unusual disasters will arise into your life. This does not mean that you have not been serving God.
Haya haimaanishi kwamba humtumikii Mungu, haimaanishi kwamba hujawa Myahudi, haijalishi kwamba Mungu, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi.
This does not mean that you have not been a Jew. This does not mean that God does not love you. But it means as long as we are in this world, we are bound to meet circumstances that will force us to have a strategy, either fight or retreat back and run and hide.
Lakini tunapokuwa katika hii dunia tumewekwa kukutana na mambo ambayo yanatufanya tuwe na mkakati, ama kupigana ama kurudi nyuma na kukimbia.
Because one man can say, I've been worshiping God, I've been serving God, but I still see disasters in my life.
Kwa sababu mtu mmoja anaweza kusema, nimekuwa nikimwabudu Mungu, nimekuwa nikimtumikia Mungu, lakini bado naona majanga katika maisha yangu, lakini bado naona changamoto.
But I still see challenges in my life. The Bible is showing that these Esthers and these Jews were children, were appointed of God.
Biblia inaonyesha kwamba Esther alichaguliwa na Mungu, alichaguliwa na Mungu.
They were appointed of God. But at some point, a man called Haman rose up and felt jealousy and said, I want all these people dead.
Lakini kwa wakati fulani mtu mmoja aitwa Hamani ambaye alitaka watu Wayahudi wote wauawe,
But this had nothing to do with Haman. They did not provoke Haman.
lakini
They did not do anything bad to Haman.
hawakufanya chochote kibaya Hamani.
But it was Haman who said, I'm going to use my power and influence to the king to finish this nation.
Lakini Hamani ambaye alisema nitatumia nguvu zangu kuweza kuwamaliza hili taifa.
So what are you saying as a child of God?
Kwa kipi ambacho unasema kama mtoto wa Mungu?
You might be doing everything right.
Unaweza kuwa unafanya kila kitu sawa, unaweza kuwa unafanya kwa bidii, unaweza kuwa na elimu nzuri, unaweza kuwa mke mzuri, unaweza kuwa mume mzuri, lakini mtu anaweza kukuonea wivu.
You might be working very hard. You might be very educated very well. You might be a good wife. You might be a good husband. But somebody can be jealous of you in the spiritual realm. Somebody can say, I want to deal with this brother.
Mtu anaweza kusema nataka nipambane na huyu, lakini mtu anaweza kusema nataka nidili na hii familia, lakini mtu anaweza kusema nataka nidili na mtu akasema nataka nidili na CV yake.
Somebody can say, I want to deal with this family. Somebody can say, I want to deal with our education. Somebody can say, I want to deal with our CV. Somebody can say, I want to deal with our marriage. It might not be your fault, but it is the reality
Mtu mmoja anaweza kusema nataka nidili na ndoa yake. Haujawachokoza, lakini huo ndio ukweli.
we are living in.
Tunaishi huo.
You're going to find yourself surrounded at some point.
Utajikuta umezungukwa.
At some point, warfare is inevitable.
Kuna wakati vita haiepukiki.
There is no Christianity without warfare.
Hakuna Ukristo bila vita.
Even if you're tithing, even if you are giving, even if you are a pastor, even if you are an apostle, even if you are a prophet, whatever name you bear, you will not escape warfare.
Hata kama unatoa, hata kama ni mchungaji, hata kama ni nabii, hata kama ni mtume, hauwezi kukimbia vita.
You might be doing everything right.
Unaweza kuwa unafanya kila kitu sawa, unaweza kuwa unapenda watu, unaweza kuwa unajali watu rafiki zako, unaweza kuwa unajali, lakini bado mtu mmoja anaweza kusema huyu namtaka afe.
You might be loving people very well. You might be treating your friends very well. You might be caring. You know who you are. But yet, somebody can say, I want this sister dead. God allowed this story in the Bible. God allowed this story in the Bible so that we may know that no matter how good we are in this world, we are not going to escape warfare.
Mungu aliweka hii habari katika Biblia ili tufahamu hata kama ni wazuri kiasi gani, hatuwezi kuikwepa vita, hatuwezi kukwepa roho chafu zinazotufuatilia, hatuwezi kuepuka roho mbovu zinazofuatilia za kutuangusha.
We're not going to escape evil spirit that wants us dead. We're not going to escape evil spirit that wants us defeated. We're not going to escape evil spirit that wants us down. You look at your life and say, I'm smart. You say, I'm intelligent.
Unaangalia maisha kwa sababu mimi ni smart, nina akili,
But you wonder why my life is not adding up.
lakini unashangaa mbona maisha yangu hayaongezeki?
It's because somebody somewhere is determined to deal with you.
Kwa sababu kuna mtu kule anapanga kupambana na wewe.
There's a spirit in the spiritual realm says, I will not allow this family to rise.
Kuna roho katika ulimwengu wa roho inataka kukuharibu usiinuke.
I will not allow this sister to be happy. I will not allow this man to be good.
Sitamruhusu huyu awe na furaha, sitamruhusu huyu mtu awe mzuri, kwa sababu hizi roho ni ovu, ndio asili yake.
Because these spirits are evil in nature. So this is why God is showing us, if you encounter such challenges, if you encounter such warfare, you need a strategy instead of complaining.
Ndio maana Mungu anatuambia tukikutana na vitu kama hivi, tukikutana na vita kama hiyo, unahitaji mkakati badala ya kulalamika.
No matter how bad it is.
Haijalishi ni mbaya kiasi gani,
Tell your neighbor, I know you are going through something.
najua unapitia kitu fulani,
I know there's something that makes you cry at night.
najua kinakufanya ulie usiku.
Neighbor, listen, no matter how bad it is, it's going to work for your good.
Jirani, sikiliza, haijalishi unapitia nini, inakwenda kufanya kazi kukupatia mema.
Tell your neighbor, no matter how bad it It is going to work out for your good.
Mwambie jirani yako, haijalishi ni mbaya kiasi gani, inakwenda kufanya kazi kukupatia mema.
One day you will look and remember it was because of that.
Siku moja utaangalia na kusema ni kwa sababu ya kile.
This is why you are stronger today.
Ndio maana wewe ni mwenye nguvu leo.
It is because of that. This is why you are promoted today.
Ni kwa sababu ya vita wewe ndio umepandishwa leo.
It is because of that.
Ni kwa sababu ya vile wewe ndio maana unaweza kuzungumza kuhusu Yesu leo.
This is why you can talk about Jesus today. Everything is going to work out for you.
Kila kitu kitakwenda kufanya kukupatia mema.
So instead of being scared of your battles, rise up to a strategy.
Kwa hiyo badala ya kuogopa hizo vita zako, hebu panga mkakati.
Sit down and say, Holy Spirit, I need a strategy.
Kaa chini na useme, Roho Mtakatifu, nahitaji mkakati.
I need a strategy.
Nahitaji mkakati.
Did I tell you something?
Kuna kitu niliwaambia, ni sehemu ya ushuhuda.
Part of my testimony. I like to give this testimony a lot.
Na napenda kutoa ushuhuda mara nyingi.
When I did not know much about warfare compared to what I know now.
Sikufahamu sana kuhusu vita ukilinganisha na ninavyofahamu sasa.
When I had graduated, I don't know how I was going to be a minister.
Nilipomaliza chuo sikujua kama nitakuwa mhudumu,
But I knew that I needed to get a job fast.
lakini nilijua nitahitaji nipate kazi kwanza,
Because everybody that I had graduated with at that time
kwa sababu kila mmoja ambaye tulimaliza naye wakati ule chuo alikuwa ameshapata kazi.
had already gotten a job. So I was like, oh, wait, God, wait, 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 wait.
Kwa hiyo nilikuwa nasema, hebu subiri, subiri Mungu, subiri.
Well, why don't I have a job again?
Kwa nini mimi sina kazi sasa?
And God was like,
Na nilikuwa kama
I was like, no.
nasema hapana.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
I did not go all the years to school
Sikuwa hizi miaka zote shule kuangalia marafiki zangu wakifanikiwa na mimi nibaki nyumbani.
to watch my friends go to job and me to sit at home. I began praying.
Nikaanza kuomba.
Because that's the thing I had at that time. I began praying.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho nilikuwa nacho wakati ule kuomba.
I remember at that time, I didn't know much about strategy.
Nakumbuka wakati ule sikufahamu sana kuhusu mikakati.
But because I have enough time at home, I would wake up in the morning, I would pray until afternoon, and then I would sleep.
Kwa sababu nilikuwa na muda mwingi nyumbani, nilikuwa naamka asubuhi, naomba mpaka jioni, alafu nalala.
And then I would wake up at night, I would pray again until midnight.
Alafu ninaomba, naamka tena jioni na kusali mpaka usiku wa manane.
And then I will sleep. And then I wake up again in the morning and continue praying.
Naamka tena asubuhi na kuendelea kuomba.
But I didn't know I was already into warfare.
Lakini sikufahamu kama nilikuwa tayari kwenye vita.
I was like, if there is a hand over my job,
Kama kuna mkono juu ya kazi yangu,
if there is anything that is going on over my job, God, I want you to deal with it.
kama kuna chochote kinachoendelea juu ya kazi yangu, Bwana nataka udili nacho.
I'm not going to live a defeated life.
Sitaishi maisha ya kushindwa.
Long story short,
Kukatisha story sio ndefu.
a job, beautiful job came to me.
Nilipata kazi nzuri na sijawahi kuhangaikia kazi tena.
And I never struggled with job again. You know why?
Unajua kwa nini?
Because that time when I was thinking it was painful,
Kwa sababu wakati nilipokuwa nikifikiri kwamba ni maumivu,
that time when I think God has forsaken me, that time when I was thinking God does not remember me anymore, God was not only delivering me for a job, God was delivering me for my whole entire future.
wakati ambao nilifikiri Mungu ameniacha, wakati ule ambao nilifikiri Mungu hata nikumbuki tena, Mungu ndiye alikuwa akinifungua kupata kazi. Ilikuwa nifungua kwa mafanikio ya siku zangu zote zijazo.
The good thing about defeating your giants,
Kitu kizuri kuhusu kushinda wewe changamoto zako.
you hear David fighting Goliath once.
Unamsikia Daudi alipigana na Goliathi mara moja.
You hear David fighting Goliath again.
Ulisikia Daudi akipambana na Goliathi tena?
Meaning you got to defeat it once.
Ina maana unashinda mara moja.
That is how easy it is.
Hivyo ndivyo jinsi gani rahisi jinsi ilivyo.
That is how powerful it is.
Hivyo ndivyo jinsi gani ina nguvu.
All you need to do is defeat your Goliath once.
Unamshinda Goliathi wako mara moja tu.
Once you do it once, you deliver yourself forever.
Ukishashinda tu mara moja, umefungua njia milele.
You hear Israel under oppression of Egypt once.
Unakomboka kutoka katika makandamizo ya Misri mara moja.
You don't hear when Israel came out of Egypt.
Hausikii Wanaisraeli kutoka Misri
Oh, they got freedom for 2 years and they went back to Egypt again.
kwamba kupata uhuru kwa miaka miwili tena wakarudi Misri,
Because deliverance and defeating your warfare is once.
kwa sababu kufunguliwa kwako na kushinda ni mara moja.
Why will you continue fearing that giant?
Kwa nini uendelee kuogopa hizo changamoto?
Why will you continue fearing that battle?
Kwa nini uendelee kuogopa hizo vita zako?
While all you need to do
Wakati ambacho unataka kukifanya
is just fight it once.
ni kuomba tu na kufunga mara moja.
You hear Esther fighting Haman once.
Ulimsikia Esther na Haman walifunga mara moja tu, na baada ya hapo
And after that, victories begin.
ushindi ukaanza.
Haman was hanged.
Haman alinyongwa.
After that, the king looked at Esther and said, Esther,
Baada ya hapo mfalme akamwambia Esther, tumeshamnyonga Haman, kitu gani kingine ambacho unataka malkia?
we have already hanged Haman. What else do you want, my queen? Even if I have the kingdom, I'll give it to you.
Hata kama ni ufalme wangu nitakupatia.
And the king and Esther said, I want not only freedom for my people here,
Na Esther akasema, sitaki tu uhuru kwa watu wangu peke yake,
I want freedom for the Jews all over the world.
nataka Wayahudi wote duniani kote wawe huru, kwa sababu wewe ndiye mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme wote sasa.
And because you are the most powerful king of our time, please allow us to write a letter
Hebu naomba niruhusu niandike barua
and send it to all the Jews over the nations, because they fear you, and Jews will regain their power.
niitume kwa Wayahudi wote katika taifa, kwa sababu wanakuogopa na Wayahudi watapata nguvu zao tena.
Esther said, Mordecai, you have my ring, You have my signature.
Na Mordekai akasema, unayo pete yangu, unayo saini yangu, andika hiyo barua kama vile malkia wangu anavyotaka, na uitume kwa mataifa yote ya Wayahudi.
Write that letter as my queen wants and send it to all the nation of the Jews. I give permission to Jews to destroy their enemies.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kuangamiza adui zao.
I give permission to Jews to defeat their enemies.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kushinda adui zao.
I give permission to Jews to defend themselves against the enemies. And whoever will raise themselves against the Jews all over the world, let the Jews fight that person to death.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kujikinga na maadui zao. Kila atakayeinuka kuwatangazia vita Wayahudi, Wayahudi wamshinde mtu huyo mpaka kufa.
That is how powerful it is to defeat a war.
Hivyo ndivyo ambavyo ni kitu cha nguvu kushinda vita.
It will not be a repeated job.
Sio kitu tu cha kazi isiyokuwa na
It will not be a repeated job. It will just be a one-time job and an endless time of victories.
ni kazi ya moja, ni kazi ya mara moja ambayo ina ushindi wa kudumu.
And even after the letters were sent, and then the people rose against Jews over the nation, the Bible says they began to die.
Hata baada ya zile barua kutumwa, watu walipokuwa wakiinuka kuwapiga Wayahudi walianza kufa.
Per day, 500 enemies of Jews will die by the sword of the Jews because of that letter.
Kwa siku walikuwa wanakufa watu karibu kwa sababu ya ile barua.
And then the king came and said, Esther, my queen, come.
Na mfalme alisema, alikuja akasema, Malkia, njoo.
I've heard news that you're killing 1,000 of your enemies every day.
Nimesikia mnaua maelfu ya adui zenu kila siku.
My queen, why are you not happy?
Kwa nini hauna furaha?
And queen said, my king, if it pleases you,
Na malkia akasema, mfalme, kama inakupendeza, umefanya vizuri, umenifanyia vizuri sana.
you have done very well with me. Remember, it was just 3 days of fasting, but victories are endless.
Kumbuka ilikuwa ni siku tatu tu za kufunga, lakini ushindi wa kudumu.
If it pleases you, my queen, I want the sons of Haman to be hanged, all of them.
Kama inakupendeza mfalme wangu, nataka pia watoto wa Haman nao wanyongwe.
And immediately, the 10, Haman had 10 sons.
Na wakati ule ule Haman alikuwa na watoto 10.
To show you how powerful Haman was.
Kuonyesha jinsi gani Haman alikuwa na nguvu.
10 beautiful sons.
Alikuwa na watoto 10 na wote walinyongwa kwa mara moja.
They were all hanged in one day. And from there, the Jews begin to set a day of celebration.
Na kuanzia wakati ule Wayahudi wakatenga siku kwa ajili ya kusherehekea.
They begin to, Mordecai commanded them to celebrate the day of victory.
Wakatenga siku kusherehekea ushindi.
The Jews became to have influence all over the world.
Wayahudi wakaanza kuwa na nguvu na ushawishi juu ya dunia nzima.
Jews became to become a strong nation all over the world.
Wayahudi wakainuka kuwa taifa lenye nguvu dunia nzima.
Jews became the nation that was feared all over the world.
Wayahudi wakainuka kuwa taifa lililoogopwa duniani kwa sababu ya mkakati na maombi ya Malkia.
Simply because of the strategy, prayer of a queen. What are you waiting?
Kitu gani ambacho tunasubiri?
What are you waiting to have strategy over that problem?
Kitu gani ambacho tunasubiri kuanza kuweka mikakati?
Because when things happen to us, things that are unpleasant,
Kwa sababu mambo yanapotokea, vitu ambavyo ni havipendezi,
things that do not match with where we want to be,
vitu ambavyo havifanani na pale ambapo tunatakiwa kuwa,
it exposes who we are made of.
inatuonyesha ni kitu gani ambavyo tumejitengeneza sisi, inatuonyesha jinsi gani ambavyo namna tulivyo.
It exposes our character. Because no matter how good we are,
Kwa sababu haijalishi sisi ni wazuri kiasi gani,
there will be no promotion without warfare.
hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
Oh, somebody, I want somebody to repeat that. No matter how good I am.
Mtu mmoja arudie, haijalishi mimi ni mzuri kiasi gani,
Somebody say, no matter how good I am,
haijalishi ni mzuri kiasi gani,
there will be no promotion without a warfare.
hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
Can you tell them again to repeat that?
Unaweza kuambia urudie tena hivyo.
Say, no matter how good I am, no matter how prayerful I am, no matter how smart I am, no matter how handsome and beautiful I am, there will be no promotion
Haijalishi mimi ni mzuri kiasi gani, haijalishi ninaomba sana kiasi gani, haijalishi mimi ni smart kiasi gani, haijalishi mimi ni handsome au ni mzuri mwili kiasi gani, hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
without warfare. As a Christian or a believer, if promotion comes without warfare,
Kama Mkristo au muumini, kama kupandishwa kutakuja bila vita, lazima uweke alama ya kuuliza.
put a question mark. You want promotion that is without warfare, I know.
Unajua unataka kupandishwa lakini unataka vita.
If something good happens in your life without warfare, something great, put a question mark.
Kitu kizuri kitokee kwenye maisha yako bila vita, kitu kikubwa, weka alama ya kuuliza.
It might be a devil in disguise.
Inaweza ikawa ni mtego wa ibilisi,
Because that is how he comes. He comes as an angel of light,
kwa sababu hivyo ndivyo anapokuja, anakuja kama malaika wa nuru, lakini nyuma yake ni mbwa mwitu.
but behind him is a wolf. But if that greatness is from heaven, if that promotion is from heaven, if that promotion is from the altar of God,
Lakini kama ukuu kutoka mbinguni, kama kupandishwa kutoka mbinguni, kama kupandishwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana,
it will be received and it will be preceded by warfare first.
itatanguliwa na vita kwanza.
You are going well, all of a sudden attack this way.
Unapokuwa unaenda vizuri na ushambuliwa kwa namna fulani, ukienda unashambuliwa, ukienda unashambuliwa, unashambuliwa.
All of a sudden attack this side. All of a sudden attack this side. All of a sudden attack this side. When you see these things, this is what the Bible says, count all joy.
Unapoona haya mambo, anasema uhesabu kuwa ni furaha.
What the Bible says, count all joy when you what?
Biblia inasema kwamba hesabu yote kuwa ni furaha
When you fall into trials and
pale unapopata Unapoingia katika majaribu.
temptations. The Bible says, count all joy when you fall into troubles and tensions, because these are the signs
Nasema hesabu yote kuwa ni furaha, kwa sababu hizi ni ishara
of greatness that is coming from heaven.
za ukuu ambao unakuja kutoka mbinguni.
But we don't want these signs.
Unajua
We just want promotion.
tunataka tu kupandishwa, lakini ukiomba kwa kupandishwa peke yake,
But if you pray for promotion, listen to these words today.
sikiliza hii sauti,
It will be preceded by warfare.
lazima itanguliwe na vita.
Something will happen that will want you to give up.
Kitu fulani kitatokea ambao kitataka kufanya ukate tamaa.
Something will happen that wants you to despair.
Kitu kitatokea ambacho kitataka
Something will happen to your life that wants you to give up on Jesus.
kitu fulani kitatokea kwenye maisha yako ambacho kitataka ukatie tamaa Yesu.
Something will happen to your life that will want you to be discouraged, that will bring fear into your life, that will bring despair into your life, that will bring discouragement into your life.
Kitu kitatokea katika maisha yako ambacho kitataka uvunjwe moyo na kitaleta hofu kwenye maisha yako na kitaleta kuvunjwa moyo katika maisha yako.
But when you see all these things, as a child of God, count all joy
Lakini unapoona mambo haya yote, kama mtoto wa Mungu, ya hesabu yote kuwa ni furaha
when you fall into these things.
unapoanguka katika mambo haya.
Because even when the time of Jesus, before Jesus performed any miracle,
Kwa sababu wakati wa Yesu, kwa sababu kabla Yesu hajafanya muujiza wowote,
before they see anything great of Jesus, you see there was a moment of despair.
kabla hajaona ukuu wote wa Yesu, utaona kulikuwa na muda wa kwamba sasa nini ambacho tutafanya.
You see the moment of, I don't know what you're going to do. You see there was a moment of helplessness.
Kulikuwa na muda wa kutokuwa na msaada.
Remember when Jesus went to Martha?
Kumbuka Yesu alikwenda kwa Martha
Before Jesus rose Lazarus from the dead,
kabla Yesu hajamfufua Lazaro kutoka kwa wafu.
there was a moment of despair.
Kulikuwa na wakati wa machukizo.
Jesus, you allowed us to, we called you to come and heal him. We called you to come and heal your friend.
Tulikuita uje umponye rafiki yako.
Jesus, we called you to come and heal your brother.
Tulikuita uje umponye kaka yetu.
Aren't you not the healer who heals everybody else? Aren't you not the Messiah that heals the sick?
Wewe sio yule Mesia ambaye unaponya wale wagonjwa.
Aren't you not the Messiah that heals people?
Wewe sio Mesia ambaye unaponya watu.
Because this is how the kingdom of God works.
Hivi ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi.
It will be that what is great that is to come will be preceded by a moment of despair.
Kitu chochote kikubwa kingetaka kuja lazima kitanguliwe kwanza na vita.
And then Martha was broken into pieces.
Na Martha alivunjika moyo.
And Jesus said, Martha, why are you crying?
Na Yesu akamwambia Martha, kwa nini unalia?
The man you're crying for will be resurrected.
Mtu ambaye unamlilia atafufuliwa.
And Martha said, I know in the last days you resurrect him and we'll all be in heaven. Jesus was like, no, I'm not talking about the last days.
Na Martha akasema najua utakuja kumfufua na mtakuwa wote mbinguni. Yesu akasema hapana, sizungumzii kuhusu ufufuo huo.
I'm not talking about the last days, man.
Sizungumzii siku za mwisho.
I'm talking about now.
Nazungumzia wakati huu.
Show me where Lazarus is.
Hebu nionyeshe wapi ambapo Lazaro yupo.
And Jesus went and said, Lazarus,
Na Yesu akaenda akasema, Lazaro, hebu njoo.
come forth. And Lazarus came forth.
Na Lazaro akatoka kaburini.
That is the kingdom of heaven for you.
Huo ndio ufalme wa Mungu.
So wherever moment you're in your life,
Kwa hiyo wakati wote ambao uko nao sasa,
viewers that are watching me and those that are inside the house,
watazamaji ambao mnaniangalia na wale ambao tupo kanisani,
that moment of despair that you're in
huo wakati wa manunguniko ambao uko nao sasa,
is because that moment will be followed by a great miracle.
ni kwa sababu huo wakati utafuatiwa na muujiza.
Oh, Pastor, this thing is happening to me. It is going to work for your good.
Unajua mchungaji, kitu kinachotokea kwangu kinafanya kazi kwa ajili ya kukupatia mema.
Oh, Pastor, look at my marriage. No.
Oh, mchungaji, angalia ndoa yangu.
No matter how bad it is, it is going to work out for your good.
Haijalishi ni mbaya kiasi gani, nakwenda kufanya kukupatia mema.
Pastor, look at my job situation.
Mchungaji, angalia kazi yangu sasa.
No, trust me, no matter how bad it is,
Niamini, haijalishi ni mbaya kiasi gani,
God is going to make sure it's working for your good.
Mungu anakwenda kuhakikisha nafanya kazi vizuri kukupatia mema.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, I want to talk to you.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, nataka nizungumze na wewe.
I know you understand English very well.
Najua unaelewa Kiingereza.
No matter how bad it is, tell your neighbor, I know you are going through something.
Haijalishi ni mbaya kiasi gani, najua unapitia kitu fulani,
I know there's something that makes you cry at night.
najua kinakufanya ulie usiku.
Neighbor, listen, no matter how bad it is, it's going to work for your good.
Jirani, sikiliza, haijalishi unapitia nini, inakwenda kufanya kazi kukupatia mema.
Tell your neighbor, no matter how bad it is, it is going to work out for your good.
Mwambie jirani yako, haijalishi ni mbaya kiasi gani, inakwenda kufanya kazi kukupatia mema.
One day you'll look and remember it was because of that.
Siku moja utaangalia na kusema ni kwa sababu ya kile.
This is why you are stronger today.
Ndio maana wewe ni mwenye nguvu leo.
It is because of that. This is why you are promoted today.
Ni kwa sababu ya vile wewe ndio umepandishwa leo.
It is because of that.
Ni kwa sababu ya vile wewe ndio maana unaweza kuzungumza kuhusu Yesu leo.
This is why you can talk about Jesus today. Everything is going to work out for you.
Kila kitu kitakwenda kufanya kukupatia mema.
So instead of being scared of your battles, rise up to a strategy.
Kwa hiyo badala ya kuogopa hizo vita zako, hebu panga mkakati.
Sit down and say, Holy Spirit, I need a strategy.
Kaa chini na useme, Roho Mtakatifu, nahitaji mkakati.
I need a strategy.
Nahitaji mkakati.
Did I tell you something?
Kuna kitu niliwaambia, ni sehemu ya ushuhuda.
Part of my testimony. I like to give this testimony a lot.
Na napenda kutoa ushuhuda.
When I Did not know much about warfare compared to what I know now.
Sikufahamu sana kuhusu vita ukilinganisha na ninavyofahamu sasa.
When I had graduated, I don't know how I was going to be a minister.
Nilipomaliza chuo sikujua kama nitakuwa mhudumu,
But I knew that I needed to get a job fast.
lakini nilijua nitahitaji nipate kazi kwanza,
Because everybody that I had graduated with at that time
kwa sababu kila mmoja ambaye tulimaliza naye wakati ule chuo alikuwa ameshapata kazi.
had already gotten a job. So I was like, oh, wait, God, wait, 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 wait.
Kwa hiyo nilikuwa nasema, hebu subiri, subiri Mungu, subiri.
Well, why don't I have a job again?
Kwa nini mimi sina kazi sasa?
And God was like,
Na nilikuwa kama
I was like, no.
nasema hapana, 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 hapana.
No, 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 no. I did not go all the years to school
Sikuenda hizi miaka zote shule kuangalia marafiki zangu wakifanikiwa na mimi nibaki nyumbani.
to watch my friends go to job and me to sit at home. I began praying.
Nikaanza kuomba.
Because that's the thing I had at that time. I began praying.
Kwa hiyo hicho kitu ambacho nilikuwa nacho wakati ule kuomba.
I remember at that time, I didn't know much about strategy.
Nakumbuka wakati ule sikufahamu sana kuhusu mikakati.
But because I have enough time at home, I would wake up in the morning, I would pray until afternoon, and then I would sleep.
Kwa sababu nilikuwa na muda mwingi nyumbani, nilikuwa naamka asubuhi, naomba mpaka jioni, alafu nalala.
And then I would wake up at night, I would pray again until midnight.
Alafu ninaomba, naamka tena jioni na kusali mpaka usiku wa manane.
And then I will sleep. And then I wake up again in the morning and continue praying.
Naamka tena asubuhi na kuendelea kuomba.
But I didn't know I was already into warfare.
Lakini sikufahamu kama nilikuwa tayari kwenye vita.
I was like, if there is a hand over my job,
Kama kuna mkono juu ya kazi yangu,
if there is anything that is going on over my job, God, I want you to deal with it.
kama kuna chochote kinachoendelea juu ya kazi yangu, Bwana nataka udili nacho.
I'm not going to live a defeated life.
Sitaishi maisha ya kushindwa.
Long story short,
Kukatisha story sio ndefu.
a job, beautiful job came to me.
Nilipata kazi nzuri na sijawahi kuhangaikia kazi tena.
And I never struggled with job again. You know why?
Unajua kwa nini?
Because that time when I was thinking it was painful,
Kwa sababu wakati nilipokuwa nikifikiri kwamba ni maumivu,
that time when I think God has forsaken me, that time when I was thinking God does not remember me anymore, God was not only delivering me for a job, God was delivering me for my whole entire future.
wakati ambao nilifikiri Mungu ameniacha, wakati ule ambao nilifikiri Mungu hata nikumbuki tena, Mungu ndiye alikuwa akinifungua kupata kazi. Ilikuwa nifungua kwa mafanikio ya siku zangu zote zijazo.
The good thing about defeating your giants,
Kitu kizuri kuhusu kushinda wewe changamoto zako.
you hear David fighting Goliath once.
Unamsikia Daudi alipigana na Goliathi mara moja.
You hear David fighting Goliath again?
Ulisikia Daudi akipambana na Goliathi tena?
Meaning you got to defeat it once.
Ina maana unashinda mara moja.
That is how easy it is.
Hivyo ndivyo jinsi gani rahisi jinsi ilivyo.
That is how powerful it is.
Hivyo ndivyo jinsi gani ina nguvu.
All you need to do is defeat your Goliath once.
Unamshinda Goliathi wako mara moja tu.
Once you do it once, you deliver yourself forever.
Ukishashinda tu mara moja, umeshafungua njia milele.
You hear Israel under oppression of Egypt once.
Unakomboka kutoka katika makandamizo ya Misri mara moja.
You don't hear when Israel came out of Egypt.
Hausikii Wanaisraeli kutoka Misri
Oh, they got freedom for 2 years and they went back to Egypt again.
kwamba kupata uhuru kwa miaka miwili tena wakarudi Misri.
Because deliverance and defeating your warfare is once.
Kwa sababu kufunguliwa kwako na kushinda ni mara moja.
Why will you continue fearing that giant?
Kwa nini uendelee kuogopa hizo changamoto?
Why will you continue fearing that battle?
Kwa nini uendelee kuogopa hizo vita zako?
While all you need to do
Wakati ambacho unataka kukifanya
is just fight it once.
ni kuomba tu na kufunga mara moja.
You hear Esther fighting Haman once.
Ulimsikia Esther na Haman walifunga mara moja tu, na baada ya hapo
And after that, victories begin.
ushindi ukaanza.
Haman was hanged.
Haman alinyongwa.
After that, the king looked at Esther and said, Esther,
Baada ya hapo mfalme akamwambia Esther, tumeshamnyonga Haman, kitu gani kingine ambacho unataka malkia?
we have already hanged Haman. What else do you want, my queen? Even if half of the kingdom, I'll give it to you.
Hata kama ni ufalme wangu nitakupatia.
And the king and Esther said, I want not only freedom for my people here,
Na Esther akasema, sitaki tu uhuru kwa watu wangu peke yake,
I want freedom for the Jews all over the world.
nataka Wayahudi wote duniani kote wawe huru, kwa sababu wewe ndiye mfalme mwenye nguvu kuliko wafalme wote sasa.
And because you are the most powerful king of our time, please allow us to write a letter
Hebu naomba niruhusu niandike barua
and send it to all the Jews over the nations, because they fear you, and Jews will regain their power.
niitume kwa Wayahudi wote katika taifa, kwa sababu wanakuogopa. Na Wayahudi watapata nguvu zao tena.
Esther said, Mordecai, you have my ring, you have my signature.
Na Mordekai akasema, unayo pete yangu, unayo saini yangu, andika hiyo barua kama vile malkia wangu anavyotaka, na uitume kwa mataifa yote ya Wayahudi.
Write that letter as my queen wants and send it to all the nation of the Jews. I give permission to Jews to destroy their enemies.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kuangamiza adui zao.
I give permission to Jews to defeat their enemies.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kushinda adui zao.
I give permission to Jews to defend themselves against their enemies. And whoever will raise themselves against the Jews all over the world, let the Jews fight that person to death.
Ninawapa ruhusa Wayahudi kujikinga na maadui zao. Kila atakayeinuka kuwatangazia vita Wayahudi, Wayahudi wamshinde mtu huyo mpaka kufa.
That is how powerful it is to defeat a war.
Hivyo ndivyo ambavyo ni kitu cha nguvu kushinda vita.
It will not be a repeated job.
Sio kitu tu cha kazi, sio kwa na
It will not be a repeated job. It will just be a one-time job and An endless time of victory.
Ni kazi ya mara moja ambayo ina ushindi wa kudumu.
And even after the letters were sent, and then the people rose against Jews over the nation.
Hata baada ya zile barua kutumwa, watu walipokuwa wakiinuka kuwapiga Wayahudi walianza kufa.
The Bible says they began to die. Per day, 500 enemies of Jews will die by the sword of the Jews because of that letter.
Kwa siku walikuwa wanakufa watu karibu kwa sababu ya ile barua.
And then the king came and said, Esther, my queen, come.
Na mfalme alisema, alikuja akasema, Malkia, njoo.
I've heard news that you're killing 1,000 of your enemies every day.
Nimesikia mnaua maelfu ya adui zenu kila siku.
My queen, why are you not happy?
Kwa nini hauna furaha?
And queen said, my king, if it pleases you,
Na malkia akasema, mfalme kama inakupendeza, umefanya vizuri, umenifanyia vizuri sana.
you have done very well with me. Remember, it was just 3 days of fasting, but victories are endless.
Kumbuka ilikuwa ni siku 3 tu za kufunga, lakini ushindi wa kudumu.
If it pleases you, my queen, I want the sons of Haman to be hanged, all of them.
Kama inakupendeza mfalme wangu, nataka pia watoto wa Haman nao wanyongwe.
And immediately, the 10, Haman had 10 sons.
Na wakati ule ule Haman alikuwa na watoto 10.
To show you how powerful Haman was.
Kuonyesha jinsi gani Haman alikuwa na nguvu.
10 beautiful sons.
Alikuwa na watoto 10 na wote walinyongwa kwa mara moja.
They were all hanged in one day. And from there, the Jews begin to set a day of celebration.
Na kuanzia wakati ule Wayahudi wakatenga siku kwa ajili ya kusherehekea.
They begin to, Mordecai commanded them to celebrate the day of victory.
Wakatenga siku kusherehekea ushindi.
The Jews became to have influence all over the world.
Wayahudi wakaanza kuwa na nguvu na ushawishi juu ya dunia nzima.
Jews became to become a strong nation all over the world.
Wayahudi wakainuka kuwa taifa lenye nguvu dunia nzima.
Jews became the nation that was feared all over the world.
Wayahudi wakainuka kuwa taifa lililoogopwa duniani kwa sababu ya mikakati na maombi ya Malkia.
Simply because of the strategy, prayer of a queen. What are you waiting?
Kitu gani ambacho tunasubiri?
What are you waiting to have strategy over that problem?
Kitu gani ambacho tunasubiri kwanza kuweka mikakati?
Because when things happen to us, things that are unpleasant,
Kwa sababu mambo yanapotokea, vitu ambavyo ni havipendezi,
things that do not match with where we want to be,
vitu ambavyo havifanani na pale ambapo tunatakiwa kuwa,
it exposes who we are made of.
inatuonyesha ni kitu gani ambavyo vimetutengeneza sisi, inatuonyesha jinsi gani ambavyo namna tulivyo,
It exposes our character. Because no matter how good we are,
kwa sababu haijalishi sisi ni wazuri kiasi gani,
there will be no promotion without warfare.
hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
Oh, somebody, I want somebody to repeat that. No matter how good I am.
Mtu mmoja arudie, haijalishi mimi ni mzuri kiasi gani,
Somebody say, no matter how good I am,
haijalishi ni mzuri kiasi gani,
there will be no promotion without a warfare.
hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
Can you tell them again to repeat that?
Unaweza kuambia urudie tena hivyo.
Say, no matter how good I am, no matter how prayerful I am, no matter how smart I am, no matter how handsome and beautiful I am, there will be no promotion
Haijalishi mimi ni mzuri kiasi gani, haijalishi ninaomba sana kiasi gani, haijalishi mimi ni smart kiasi gani, haijalishi mimi ni handsome au ni mzuri mwili kiasi gani, hakutakuwa na kupandishwa bila kuwa na vita.
without warfare. As a Christian or a believer, if promotion comes without warfare,
Kama Mkristo au muumini, kama kupandishwa kutakuja bila vita, lazima uweke alama ya kuuliza.
put a question mark. You want promotion that is without warfare, I know.
Unajua unataka kupandishwa lakini unahitaji vita.
If something good happens to your life without warfare, something great, put a question mark.
Kitu kizuri kitokee kwenye maisha yako bila vita, kitu kikubwa, weka alama ya kuuliza.
It might be a devil in disguise.
Inaweza ikawa ni mtego wa ibilisi,
Because that is how he comes. He comes as an angel of light,
kwa sababu hivyo ndivyo anapokuja, anakuja kama malaika wa nuru, lakini nyuma yake ni mbwa mwitu.
but behind him is a wolf. But if that greatness is from heaven, if that promotion is from heaven, if that promotion is from the altar of God,
Lakini kama ukuu kutoka mbinguni, kama uko kupandishwa kutoka mbinguni, kama kupandishwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana,
it will be received and it will be preceded by warfare first.
itatanguliwa na vita kwanza.
You are going well, all of a sudden attack this way.
Unapokuwa unaenda vizuri na ushambuliwa na namna fulani, ukienda unashambuliwa, ukienda unashambuliwa, unashambuliwa.
All of a sudden attack this side. All of a sudden attack this side. All of a sudden attack this side. When you see these things, this is what the Bible says, count all joy.
Unapoona haya mambo, anasema uhesabu kuwa ni furaha.
What the Bible says, count all joy when you what?
Biblia inasema kwamba hesabu yote kuwa ni furaha
When you fall into trials and
pale unapopata, unapoingia katika majaribu.
temptations. The Bible says, count all joy when you fall into troubles and temptations. Because these are the signs
Nasema hesabu yote kuwa ni furaha kwa sababu hizi ni ishara
of greatness that is coming from heaven.
za ukuu ambao anakuja kutoka mbinguni.
But we don't want these signs.
Unajua
We just want promotion.
tunataka tu kupandishwa, lakini ukiomba kwa kupandishwa peke yake,
But if you pray for promotion, listen to these words today.
sikiliza hii sauti,
It will be preceded by warfare.
lazima itanguliwe na vita.
Something will happen that will want you to give up.
Kitu fulani kitatokea ambao kitakutaka kufanya ukate tamaa.
Something will happen that wants you to despair.
Kitu kitatokea ambacho kitataka
Something will happen to your life that wants you to Give up on Jesus.
kitu fulani kitatokea kwenye maisha yako ambacho kitataka ukatie tamaa Yesu.
Something will happen to your life that will want you to be discouraged, that will bring fear into your life, that will bring despair into your life, that will bring discouragement into your life.
Kitu kitatokea katika maisha yako ambacho kitataka uvunjwe moyo na kitaleta hofu kwenye maisha yako na kitaleta kuvunjwa moyo katika maisha yako.
But when you see all these things, as a child of God, count it all joy
Lakini unapoona mambo haya yote, kama mtoto wa Mungu, yahesabu yote kuwa ni furaha
when you fall into these things.
unapoanguka katika mambo haya.
Because even when the time of Jesus, before Jesus performed any miracle,
Kwa sababu wakati wa Yesu, kwa sababu kabla Yesu hajafanya muujiza wowote,
before they see anything great of Jesus, you see there was a moment of despair.
kabla hajaona ukuu wote wa Yesu, utaona kwa kulikuwa
You see the moment of, I don't know what you're going to do.
na muda wa kwamba tusema nini ambacho tutafanya.
You see there was a moment of helplessness.
Kulikuwa na muda wa kutokuwepo na msaada.
Remember when Jesus went to Martha?
Kumbuka Yesu alikwenda kwa Martha
Before Jesus rose Lazarus from the dead,
kabla Yesu hajamfufua Lazaro kutoka kwa wafu.
there was a moment of despair.
Kulikuwa na wakati wa machukizo.
Jesus, you allowed us to, we called you to come and heal him. We called you to come and heal your friend.
Tulikuita uje umponye rafiki yako.
Jesus, we called you to come and heal your brother.
Tulikuita uje umponye kaka yetu.
Aren't you not the healer who heals everybody else? Aren't you not the Messiah that heals the sick?
Wewe sio yule Mesia ambaye unaponya wale wagonjwa.
Aren't you not the Messiah that heals people?
Wewe sio Mesia ambaye unaponya watu.
Because this is how the kingdom of God works.
Hivi ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi.
It will be that what is great that is to come will be preceded by a moment of despair.
Kitu chochote kikubwa kikitaka kuja lazima kitanguliwe kwanza na vita.
And then Martha was broken into pieces.
Na Martha alivunjika moyo.
And Jesus said, Martha, why are you crying?
Na Yesu akamwambia Martha, kwa nini unalia?
The man you're crying for will be resurrected.
Mtu ambaye unamlilia atafufuliwa.
And Martha said, I know in the last days you resurrect him and we'll all be in heaven. Jesus was like, no, I'm not talking about the last days.
Na Martha akasema, najua utakuja kumfufua na mtakuwa wote mbinguni. Yesu akasema, hapana, sizungumzii kuhusu ufufuo huo.
I'm not talking about the last days now.
Sizungumzii siku za mwisho.
I'm talking about now.
Nazungumzia wakati huu.
Show me where Lazarus is.
Hebu nionyeshe wapi ambapo Lazaro yupo.
And Jesus went and said, Lazarus,
Na Yesu akaenda akasema, Lazaro, hebu njoo.
come forth. And Lazarus came forth.
Na Lazaro akatoka kaburini.
That is the kingdom of heaven for you.
Huo ndio ufalme wa Mungu.
So wherever moment you're in your life,
Kwa hiyo wakati wote ambao uko nao sasa,
viewers that are watching me and those that are inside the house,
watazamaji ambao mnaniangalia na wale ambao tupo kanisani,
that moment of despair that you're in
huo wakati wa manunguniko ambao uko nao sasa,
is because that moment will be followed by a great miracle.
ni kwa sababu huo wakati utafuatiwa na muujiza mkubwa.
That moment of discouragement that you're in
Huo wakati wa kuvunjika moyo ulionao sasa,
is because that moment is followed by a great miracle.
ni kwa sababu wakati utafuatiwa na ukuu.
That moment of giving up that you're in, if you don't give up, it's because that moment is going to be followed up by a great miracle.
Huo wakati wa kukata tamaa ambao uko nao sasa, kama usipokata tamaa unakwenda kufuatiwa na muujiza mkubwa.
I have learned not to give up on God, because I have learned that there is no situation
Nimejifunza kutokukata tamaa, kwa sababu nimejifunza hakuna hali
that is too helpless,
ambayo
too helpless for Jesus to resurrect.
haiwezi kuwa na msaada kwa Yesu kuweza kuiamsha na kuifufua.
If Jesus resurrected a body that had died for 4 to 7 days,
Yesu alifufua mwili ambao umekufa kwa siku 4 mpaka 7.
he was trying to show us it doesn't matter how much the despair is real.
Alikuwa anajaribu kutuonyesha haijalishi ni kwa namna gani mambo yanaweza kuwa yameharibika, haijalishi kwa namna gani changamoto hiyo ni kubwa.
It does not matter how deep the problem is. Don't look at how long you've been in that situation.
Usiangalie ni kwa muda gani umekuwa katika hiyo hali.
Don't look at how many days you've been in that situation.
Usiangalie ni siku ngapi umekuwa katika hiyo hali.
Don't look at how many years you've been in that situation.
Usiangalie ni miaka mingapi umekuwa katika hiyo hali.
All that counts is when it is my time to step in.
Wakati wako unapofika kusema, kama ni wakati wangu utakapofika kusema neno, kama ni wakati wangu wa kukutoa, kama ni wakati wangu wa kukuita, kitu pekee ambacho kina maana ni huo wakati,
When it is my time to say a word in. When it is my time for me to comfort you in. When it is my time for me to bring you out. When it is my time for me to call you forth. All that matters is that moment. Because there is no grave on earth, there is no wall on earth, there is no barrier on earth that will keep Lazarus from coming out to the voice of Jesus.
kwa sababu hakuna ukuta ambao uliweza kumzuia Lazaro kutoka, kutokana na neno la Yesu Kristo.
Don't give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Despair is normal.
Manunguniko ni kawaida.
Feeling discouraged is normal.
Kujisikia kuvunjika moyo ni kawaida.
Reorganize yourself.
Hebu jichanganue mwenyewe,
Receive your strength again.
pokea nguvu tena, panga mikakati, weka mipango katika vita yako.
Strategize again. Plan your warfare again. Last night, maybe you fasted 7
Inawezekana ulifunga siku 7.
Try to go again 8 days.
Nenda siku zingine tena 8.
Last time you praised for 7 days.
Labda ulisifu kwa siku 7.
Try again to go 8 days.
Hebu jaribu tena siku 8.
Last time you offered a 2,000 offering.
Labda ulitoa sadaka 2000 wakati uliopita.
Try again 3,000 offering.
Hebu jaribu tena kutoa 3000 wakati huu.
Don't give up. Because every greatness from heaven
Usikate tamaa. Kwa sababu kila ukuu kutoka mbinguni
will be preceded by a moment of despair.
utatanguliwa na wakati fulani wa mahangaiko.
Even when Jesus had to be the Son of God sitting next to him,
Hata Yesu mwenyewe ambaye ni mtoto wa Mungu ambaye anakaa mkono wa kulia wa Mungu Baba alipitia wakati huu mgumu, wakati huu
he had to test the moment of despair. The Bible says Jesus felt that despair so bad
Yesu alipitia huu wakati mgumu.
that he on the cross, he said, Father,
Hata alipokuwa msalabani alisema, Baba,
why have you forsaken me?
kwa nini umeniacha?
This is not a man we are talking about.
Huyu sio mtu ambaye tunamzungumzia.
This is the Son of God, thinking his own Father, that he knows very well that even how we know him.
Huyu ni mtoto wa Mungu. Anafikiri kuhusu baba yake anayemfahamu vizuri kuliko sisi tunavyomfahamu.
He felt that moment.
Alisikia huo wakati maumivu yalikuwa ni makubwa sana.
The pain was too much. The discouragement was too much.
Kuvunjika moyo kulikuwa kubwa zaidi.
The fear was too much.
Hofu ilikuwa ni kubwa zaidi.
The fear of failure was too much.
Hofu ya kushindwa ilikuwa ni kubwa zaidi.
The fear of reproach and hatred and persecution was too much.
Hofu ya mateso yale na mapigo ilikuwa ni kubwa.
He said, Father, why have you forsaken me?
Akasema, Baba, kwa nini umeniacha?
But he did not give up.
Lakini hakukata tamaa.
He did not say, take me out of this cross.
Hakusema nitoeni hapa msalabani.
He did not call Peter, come and remove me from this cross.
Hakusema Petro, njoo nitoe hapa msalabani.
He did not say, Peter, come and untie me from this cross.
Hakusema Peter, njoo nifungue kutoka hapa.
I am giving up on my purpose.
Akasema kwamba nakata tamaa, sitaendelea.
I am giving up on my journey. I'm giving up on my faith.
Ninakata tamaa katika imani yangu.
He said, I will not give up.
Akasema sitakata tamaa.
Because so that you, when you encounter that moment,
Kwa sababu ili wewe unapokutana na wakati kama huo,
that moment of pain, that moment of discouragement, and that moment of despair,
huo wakati wa maumivu, huo wakati wa kuvunjika moyo, na wakati wa manunguniko,
when you encounter, you remember that I did not give up on the cross.
unapokutana nao unakumbuka kwamba Yesu hakukata tamaa pale msalabani.
So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa.
You are not on the cross.
Haupo katika msalaba.
Somebody say, I'm not on the cross.
Mtu mmoja aseme sipo katika msalaba.
I'm going through so many things, but I'm not on the cross.
Ninapitia mambo mengi lakini sipo katika msalaba.
Somebody say, I'm going through so many things, but I've not been hanged on the cross.
Mtu mmoja aseme napitia mambo mengi lakini sipo katika msalaba.
So if Jesus did not give up,
Kwa hiyo Yesu hakukata tamaa.
being hanged on a tree,
Alining'inizwa katika mti.
neither should you. Please stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako miwili.
Strategize again.
Anza kuinuka.
Strategize again.
Anza kutengeneza mipango upya.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Somebody asked somebody in the Bible. Somebody asked Jesus in the Bible, how many times should I strategize?
Mtu mmoja alimuuliza Yesu katika Biblia, ni wakati gani natakiwa niweke mikakati?
Please put the AC on. How many times should I strategize?
Ni wakati mara ngapi natakiwa niweke mikakati?
Jesus says 7 times times 7.
Yesu alisema ni 7 mara 70.
Because if we give up,
Kwa sababu tukikata tamaa, tunapokata tamaa
because of the warfare in our life, if we give up on Ammon,
kwa sababu ya vita katika maisha yetu, tukimkatia tamaa amani,
if we give up on our enemies, if we give up on their reproach to us,
tukiwakatia tamaa adui zetu, tukikatia tamaa yale ambayo yanatujilia,
we're giving up on our promotion.
tunakatia tamaa ushindi wetu na kupandishwa kwetu.
Just go before God and ask Him to give you new strength.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akupe nguvu.
Just speak to Jesus right now.
Ongea na Yesu na wakati huu sasa.
Just ask Him to give you.
Mwambie
Just ask Him to give you the grace not to give up.
akupe neema ya kutokukata tamaa.
Give you the grace to strategize again.
Akupe neema ya kuweka mikakati tena.
Him, ask him, ask him to give you the grace. Ask him to give you the grace.
Mwambie, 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 mwambie akupe neema.
Talk to your Savior right now.
Mwambie akupe neema. Ongea na Mwokozi wako sasa.
Ask him to give you the grace. Give you the grace to strategize again.
Mwambie akupe neema, akupe neema ya kuanza kuweka mikakati mpya, ya kuweza kuweka mikakati mpya.
To strategize again against you. Ask him to give you the grace to know what to do.
Mwambie akupe neema ya kuweka mikakati
To know how to fast.
ili uweze kufunga, ili uweze kuingia katika maombi.
To know the manner you should pray. To give you the time how you should go into his presence.
Akupe muda namna gani wa kukaa katika uwepo wake.
Ask him, ask him, ask him, ask him.
Mwambie, mwambie sasa.
Ask him, ask him right now.
Mwambie, mwambie, mwambie sasa.
Tell him to give you a new strategy.
Mwambie akupe mkakati mpya.
Viewers that are watching us, join us into prayer right now.
Watazamaji wetu wa sasa, ungana nasi katika maombi sasa.
Join us into prayer right now.
Ungana nasi katika maombi sasa.
Ask Jesus to give you a new strategy to come out of where you are right now.
Mwambie Bwana akupe mkakati mpya. Utoke mahali hapo ulipo.
To come out of the place that you are right now.
Utoke mahali hapo ulipo sasa.
To come out of the situation that you are right now.
Utoke katika hiyo hali ambayo uko nayo.
Ask him to give you a new strategy, a new prayer strategy, a new fasting strategy, a new praise strategy, a new worship strategy, a new life strategy.
Mwambie akupe mkakati mpya. Akupe mkakati mpya wa maombi. Mkakati mpya wa kufunga. Mkakati mpya wa kusifu. Mkakati mpya wa kuabudu. Mkakati mpya wa maisha.
There is strategy to every warfare.
Ili kila mtu apewe mkakati katika vita.
There is strategy to every warfare.
Kuna mkakati katika vita.
Ask him to give you a new strategy right now.
Mwambie akupe mkakati mpya.
Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Ask the Son of God to give you a strategy.
Wewe mwambie mtoto wa Mungu akupe mkakati.
Ask him for new strategy over your finances.
Aweke mkakati katika pesa zako.
Ask him for new strategy over the battles in your relationships.
Omba mkakati katika vita unazopitia.
Ask him for new strategy over the battles of your children.
Omba mkakati mpya katika vita za watoto wako.
Ask him for a new strategy over the battles of your sons and daughters.
Omba mkakati mpya katika changamoto za mtoto.
Ask him for a new strategy over the battles of your marriage.
Omba mkakati mpya katika
Ask him for a new strategy over the battles of your career.
omba mkakati mpya katika vita zako.
Ask him for a strategy.
Omba mkakati
He gave strategy to Esther.
katika maisha.
He gave strategy to Esther.
Omba mkakati kwa mtoto wa Esther.
He gave strategy to Paul and Silas.
Weka mkakati.
He can give you his new strategy today.
Anaweza kukupa mkakati wake.
He can give you a new strategy towards your warfare.
Anaweza wake.
Ask the Holy Spirit to reveal to you a new strategy.
Mwambie Roho Mtakatifu akufungulie mkakati mpya.
To reveal to you a new way to pray. To reveal to you a new way to rise up.
Akufunulie akupe namna mpya,
To give you the strength. Begin to open up your eye and pray.
akupe nguvu.
Talk to him, talk to him. Talk to him, talk to him.
Ongea naye, zungumza naye, zungumza naye.
He has the keys to our strategy.
Anazo funguo kwa mikakati yetu.
He has the ways to our strategy.
Ana njia za kufika mikakati zetu.
He has the means to our strategy.
Ana funguo ya kufika mikakati yetu.
He has the instructions to our strategy.
Anayo maelekezo.
Ask him for a strategy.
Mwambie Bwana akupe mkakati.
Ask him to reveal to you the strategy.
Mwambie aifunue akupe mkakati.
He revealed the strategy to Esther.
Alifunua mikakati kwa Esther.
He revealed the strategy to apostles.
Alifunua mikakati kwa Musa.
He revealed the strategy to Jesus.
Alifunua mikakati kwa Bwana Yesu.
He will reveal the strategies to you today.
Atakufunua mkakati wake leo.
He will.
Mwambie, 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 zungumza naye.
He will. Talk to him. Talk to him.
Zungumza naye.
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 Talk to your father right now.
Zungumza na baba yako sasa.
Say, Father, I need a strategy.
Mwambie Bwana, mwambie
Father, I need a strategy.
Baba, nahitaji mkakati.
I need a strategy over the healing.
Nahitaji mkakati kwa ajili ya
I need a strategy over my son. I need a strategy over my daughter.
nahitaji mkakati kwa watoto wangu. Nahitaji mkakati kwa mtoto wangu.
I need a strategy over my children. I need a strategy over my husband.
Nahitaji mkakati kwa watoto wangu. Nahitaji mkakati kwa mume wangu.
I need a strategy over my
Nahitaji mkakati kwa
I need a strategy, Lord. I am not coming out today without a strategy.
Bwana. Sitatoka hapa bila mkakati leo.
I am not leaving today without a strategy.
Sitatoka hapa bila mkakati leo.
I am not walking out of this building without a strategy.
Sitatoka hapa bila mkakati leo.
Open up my eyes today.
Sitatoka
Open up my eyes today.
Fungua macho yangu sasa.
Open up my eyes today.
Fungua macho yangu sasa.
Open up my eyes today.
Fungua macho yangu sasa.
Open up my eyes
Sitoki mahali hapa bila mkakati leo.
without a strategy today. I'm not walking out without telling you how I'm going to win this warfare.
Sitoki mahali hapa bila kujua nashindaje hii vita.
My finances need a strategy.
Pesa zangu zinahitaji mkakati.
My career needs a strategy.
Kazi yangu inahitaji mkakati.
It does not matter how long I've been in this situation.
Haijalishi kwa wakati gani nilikuwa hapo.
All I know, Jesus, when you walked towards Lazarus, you said, come forth, and he came forth, and he was resurrected.
Nachokijua Yesu ni kwamba ulienda kumfufua Lazaro. Ulisema toka, na akatoka na akafufuliwa.
So today, Lord, whatever that is going to take you to come to me, whatever that is going to take you to come to my career, whatever that is going to take you to come to my finances, whatever that is going to take you to come to my son, whatever that is going to take you to come to my marriage, I need a strategy.
Na leo Yesu, popote tu kitakachotokea kwangu, chochote ambacho kitakuja katika kazi yangu, chochote kitakachokuja katika fedha zangu, chochote ambacho kitakuja katika familia yangu, chochote ambacho kitakufanya kuja katika maisha yangu, nahitaji mkakati, nahitaji mkakati, nahitaji mkakati, nahitaji mkakati, nahitaji mkakati.
I need a strategy. I need a strategy. I need a strategy. I need a strategy. Talk to him, talk to him.
Ongea naye, zungumza naye, zungumza naye.
Talk to him to give you a strategy. Talk to him to give you a strategy.
Mwambie Bwana akupe mkakati.
Teach me how to pray, Lord Jesus.
Nifundishe namna ya kuomba, nifundishe namna ya kuomba, nifundishe namna ya kuomba, nifundishe namna ya kuomba.
Teach me how to pray. Teach me how to pray. Teach me how to pray. Prayer of deliverance.
Ni maombi ya ufunguzi, maombi ya ufunguliwa.
Prayer of strategy. Teach my tongue how to pray.
Nifundishe namna ya kuomba, nifundishe namna ya kuomba.
Teach my tongue how to call on your name. Open up your mouth and pray.
Fungua kinywa chako,
Open up your mouth and pray.
fungua kinywa chako na uombe.
Viewers that are home, continue to pray as well.
Fungua kinywa chako.
Ask the Lord to open up your eyes and to give you a strategy of prayer, to give you a strategy of fasting, to give you a strategy of finishing strong the year 2021.
Mwambie Bwana, fungua macho yangu, akupe mkakati katika kazi yangu, akupe mkakati katika akupe simamishe kwa nguvu mwaka 2021.
Ask the Lord to give you that strategy.
Mwambie Bwana akufungue mkakati.
Ask the Lord to give you strategy over your children.
Mwambie Bwana akupe ndoa yako iachiliwe kwa jina la Yesu.
Please, in the name of Jesus. Be released now.
Wachiliwa sasa, wachiliwa sasa, hayo maumivu achiliwa sasa.
Be released now. That pain, be released now. The Holy Spirit is releasing people right now.
Roho Mtakatifu anawatoa watu sasa hapa,
He's releasing people right now from their dark bondages.
anawafungulia watu kutoka katika ulimwengu wa roho,
He's releasing families right now from deep depressions.
anafungulia familia kutoka katika matatizo, anafungulia watoto wa kiume na wa kike hapa ambao wanakuwa katika giza.
He's releasing sons and daughters right now that have been in the darkness. I'm seeing the hand of the Holy Spirit release everyone in the room.
Naona mkono wa Roho Mtakatifu ukiwafungulia kila mmoja,
Everyone that is in the dark place, I'm seeing the hand of God.
kila mmoja ambaye yuko katika giza, naona toka sasa.
He's releasing you from that nightmare.
Anakufungua kutoka katika hizo ndoto, anakutoa katika minyororo, anakutoa katika mashambulio, anakutoa katika huo udhalilishaji,
He's releasing you from that chain. He's releasing you from that attack. He's releasing you from that humiliation. He's releasing you from that shame.
anakutoa katika hiyo aibu.
I'm saying that I'm seeing the hand of the Holy Spirit releasing.
Nasema ninaona mkono wa Roho Mtakatifu.
Move, Holy Spirit.
Oh, Roho Mtakatifu, tembea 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 na uwafungulie watoto wako, watoe katika hizo minyororo, watoe hizo kazi zao katika minyororo, toa uchumi wao katika minyororo, toa familia zao katika hiyo minyororo, fungua nyumba zao katika minyororo, fungua na wafungue Bwana, fungua furaha yao, Tatoa maneno watoto wako, waweke huru watoto wako, waweke huru Bwana Yesu, waweke huru Bwana Yesu, waweke huru Bwana Yesu, waweke huru Bwana Yesu, waweke huru sasa, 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 kwa jina la Yesu.
Move, Holy Spirit. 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 Move and release your children. Release them from those chains. Release their career from that chain. Release their finances from that chain. Release their families from that chain. Release their homes from that chain. Release their joy from that chain. Release their happiness from that chain. Set them free, oh Jesus. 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 Set them free now. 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 Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus.
Kuwa huru kwa jina la Yesu, uwe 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 huru, uwe huru katika jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Be free. Be free. Be free. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Now put your beautiful hands together for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Celebrate the name of Jesus.
Oh, pigie Bwana Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus, for your
Mtu mmoja asema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa
thank you, Jesus, for your freedom. Thank you for releasing me today.
asante kwa kunifungulia leo, asante kwa kuniweka huru leo.
Thank you for setting me free today. Can you celebrate the name of Jesus?
Hebu tulishangilie jina la Yesu, shangilia jina la Yesu, tushangilie jina la Yesu.
Can you celebrate the freedom? Can you celebrate the
Shika makofi. Shangilie Mungu.